Ruka juu. Zaidi yao. Oh, oh, oh. Sema na Fema. Paza sauti.
Mambo vipi? Kupitia Clouds FM, vijana wako Lydia Charles na Isa tumerudi tena ndani ya Fema Radio Show. Vipindi hivi vinaandaliwa na Femina Hip na kudhaminiwa na Best Dialogue. Na huu ni msimu wa 12, tunazungumzia sekta ya ubunifu. Sekta pana sana hii, Lydia.
Kwa kweli ni sekta pana sana. Kama umekuwa ukitufuatilia ndani ya Fema Radio Show, wiki iliyopita tulizungumzia muziki na leo tunazungumzia uchongaji.
Yes.
Na tutaishia hapo tu Isa, tutaenda kuzungumzia mengine mengi zaidi katika vipindi vijavyo. Kiufupi tumejipanga.
Sana. Yes, na kumbuka tu lengo la msimu huu ni kubainisha fursa zilizopo katika tasnia mbalimbali katika sekta hii ya ubunifu. Leo tutapata kuelewa mengi kuhusu uchongaji. Tutaongea na Jipange, lakini baadaye tutakuja kuzungumza na Jembe, lakini burudani kama kawaida haiwezi kukosekana ndani ya Fema Radio Show.
Na siku zote ni vizuri sana kusikia maoni ya wengine. Twende tukasikie maoni ya vijana yaliyokusanywa na ripota wetu Selina Victor wa Fema Radio Show.
Msikilizaji, nipo maeneo ya Mwenge nikikukusanyia maoni ya wadau mbalimbali ambao wametoa maoni yao juu ya umuhimu wa fani ya uchongaji nchini kwetu hapa Tanzania. Hebu tupate kuwasikiliza.
Ninaona umuhimu wake ipo katika kuelimisha jamii vile vile na katika hata kuwapa hisia watu za kuweza kujua kwamba nini kinatendeka, nini kinafanyika katika sanaa. Sanaa zinaweza zikaelimisha na zinaweza vile vile, kuna sanaa zingine zinaweza zikapotosha.
Naitwa Mwamvita Yusufu. Umuhimu wa wachongaji Tanzania ni ajira mojawapo ambaye inaweza kuwasaidia kujiwezesha maisha yao.
Mimi kwa majina naitwa Nixon Alberto Sivandeka. Umuhimu wa sanaa za uchongaji, ina maana kwanza sanaa ni ajira. Pia sanaa ndio inayotambulisha msanii kwamba nini kazi yake ambayo anaifanya.
Jina mimi naitwa Roda Kelly. Ujamaa ukichongwa ni tosha kitu mojawapo ambayo kinatambulisha sanaa maana yake nini. Nafikiri ni vitu vingi ambavyo vinatambulisha kwamba sanaa ni nini. Watu tunapata ajira nyingi sana kutokana na sanaa. Nchi za nje, sehemu nyingi sana ni sanaa hii ambayo inatambulisha watu.
Kwanza inatutangaza kimataifa, inaelezea utamaduni wetu ulivyo. Kwa mfano tukizungumzia kinyago kama ujamaa, ujamaa inaonyesha umoja wetu jinsi tulivyoanzia tangu enzi za ukoloni mpaka tukashirikiana tukapata uhuru mpaka sasa hivi. Hivyo sanaa inatutangaza vizuri sana kimataifa.
Mimi naitwa Tumitikege Samale, ninafanya kazi ya sanaa hapa Mwenge. Sanaa ina umuhimu sana kwetu na ni biashara ambayo ni nzuri sana. Kwa mfano kama mimi katika sanaa hii inaniwezesha kupata kipato kidogo kidogo katika biashara hii. Si kwa wanaume tu, ila na wanawake wamo, na sisi tupo, tunapiga msasa, tunauza, tunatengeneza hereni, kila kitu. Karibu na nyie mje mtusaidie. Wanawake tuinuke.
Mimi naitwa Goodluck Elias Urio. Sanaa nimeanza nayo miaka mingi sana. Anzia utotoni sanaa ilikuwa ndani ya damu yangu. Sanaa kama sanaa ni kielelezo bora kinachomwelewesha mtu na utu wake, ama ni kielelezo bora kinaweza katoa funzo kutoka kwa yule msanii kwenda kwa mtu mwingine akajifunza kitu fulani. Kwa hiyo niweze kusema sanaa ni somo kwa ujumla, ni somo kwa binadamu yote.
Mimi naitwa Elias Lucas. Swala la sanaa kwa Tanzania inakuwa ni faida kwa sababu hata wakija wageni sanaa huwa inatumika kuwapa wageni kwa ajili ya zawadi ambayo kuitambulisha nchi yetu. Nafikiri sanaa hapo inakuwa inajitangaza zaidi kuwa Watanzania wanafanya kazi ya sanaa kwa kuwapa wageni, kuwaambia wakija huku wao magari wanao, majumba wanayo, magorofa wanayo. Kwa hiyo sanaa zetu ndio huwa zinakuwa changamoto kuwaonyesha kuwa Tanzania kuna sanaa kama hizi.
Msikilizaji, na imani umeweza kusikiliza baadhi ya maoni ya watu ambao wametoa maoni yao kuhusu umuhimu wa fani ya uchongaji nchini kwetu Tanzania. Nikiripoti kutoka Mwenge Vinyago jijini Dar es Salaam, mimi ni Selina Victor wa Fema Radio Show.
Kama ndo unajiunga nasi, unasikiliza Fema Radio Show, na huu ni msimu maalum kabisa wa kuzungumzia sekta ya ubunifu, sekta ambayo ni pana, sekta ambayo vijana wanapata mshiko, si ndio Isa?
Mwingi sana.
Ya, na kama nilivyokudokeza kwamba leo tunazungumzia uchongaji. Unaweza ukawa unafahamu au haufahamu, ila tupo na Jipange ambaye ni msanii wa sanaa hii ya uchongaji. Ni nani, yuko wapi na mengine mengi utayasikia kutoka kwake akifanya mahojiano na ripota wetu Selina Victor ndani ya Fema Radio Show.
Fema Radio Show. Sauti yako.
Msikilizaji, nipo maeneo ya Mwenge Vinyago hapa nikifanya mahojiano na Jipange wetu wa leo. Karibu tumsikilize.
Mimi naitwa Isiaka Abduli. Kwa hivi sasa mimi ni mwenyekiti wa chama cha wasanii wachongaji Tanzania, hususan makao makuu yetu tupo hapa Mwenge jijini Dar es Salaam. Historia yangu mimi kwa kifupi kwenye shughuli za sanaa, mimi nimezaliwa Dar es Salaam, kusoma shule ya msingi Ilala Boma, lakini baada ya kumaliza masomo yangu nilifanya biashara tu ndogo ndogo. Baadaye nikajiunga na shughuli za sanaa za uchongaji, ambacho kwa kipindi hicho ilikuwa ni mwaka wa 83. Walikuwa wanafanyia shughuli zao pale maeneo ya Bagamoyo Road karibu na kituo cha polisi cha Oysterbay.
Kwa msikilizaji ambaye angependa kupata elimu hii ya fani ya uchongaji na kuimudu haswa tasnia ya uchongaji, angeweza kupata wapi elimu hii?
Watanzania katika fani ya uchongaji wakitaka kujifundisha kuna njia tatu. Njia ya kwanza ni kufika katika eneo hili la wachongaji Mwenge, na sehemu maalum kwa ajili ya kuwafundishia watu ambao wako tayari kuchukua taaluma hii. Lakini njia ya pili, tunacho chuo cha sanaa Bagamoyo, ambacho hicho kipo kwa ajili ya shughuli za ufundishaji wa sanaa mbalimbali, zikiwepo hizo za uchongaji. Lakini njia ya tatu, wachongaji wengi ambao waliokuwepo hapa wamechonga kwa kupitia jamaa zao, ndugu na marafiki, kwa wale ambao wana vipaji. Kwa hiyo hizo ni njia tatu ambazo mtu anaweza akazitumia zikamfikisha katika eneo sanaa za uchongaji.
Je, ni fursa zipi zilizopo katika fani ya uchongaji kwa ndani na nje ya nchi yetu ya Tanzania?
Hii sanaa ya uchongaji ina fursa nyingi sana ndani na nje ya nchi, hususan kuzungumzia ndani. Ndani kwanza, ukiwa msanii wa mchongaji utajulikana kulingana na kazi mbalimbali utakazowafanyia watu. Kwa mfano labda kama picha za kukopi kwenye kuchonga, picha za kuchora, pamoja na sanaa za mapambo ya majumbani, furniture. Kwa hiyo ni fursa moja kubwa sana ambayo imekaa katika eneo la sanaa za uchongaji. Na fursa nyingine ya pili ni ya nje. Yaani wasanii wana nafasi kubwa sana ya kufanya kazi nje ya nchi kupitia sanaa yao. Hususan kama unavyojua wageni wa mataifa mbalimbali. Nchi yoyote ile inatambulika kutokana na sanaa yake. Kwa hiyo watu wa mataifa mbalimbali hususan kwetu hapa Tanzania wanapenda sana kuona sanaa zetu na kuzichukua, na wakati mwingine kuwachukua hata wasanii wenyewe na kusafiri nao nje. Na pia vile vile kuna maonyesho mbalimbali yanafanyika nje ya nchi yanayotambulisha hizi sanaa zetu za uchongaji. Kwa hiyo fursa ipo kubwa sana kwa vijana wanaotaka kutembea nchi mbalimbali kupitia sanaa.
Sasa kwa upande wako wewe umewezaje kuwa na tofauti huku ukiwa umedumu na umeweza kudumisha utamaduni wako? Umeweza vipi kumudu fani hii?
Tofauti ujue sanaa ilivyo ipo kama unavyoona mimi sura yangu. Watu wanaweza kukuta 100 lakini hawafanani, kila mtu ana sura yake. Kwa hiyo na sanaa nayo ipo hivyo hivyo. Kwa mfano sanaa yangu mimi niliyoichonga, kwa sisi wenyewe wasanii tunajuana, ukiziweka hata sanaa 300 ikija tu nitajua hii ni ya kwangu, na hata kama nyingine labda nichonga na mtu ninayemfahamu haipo pale, kwa kuiona sanaa yake tu nitajua hii ni sanaa ya fulani aliyeichonga. Kwa hiyo tofauti ya sanaa inakuja kulingana na mtu anavyofanya, kama unavyoona kwenye hati ya kuandika. Na sanaa ya uchongaji nayo ipo hivyo hivyo. Kila mtu ana kazi yake, na itakuwa vigumu wewe kuichukua kazi ya mwenzio ukajitangaza ukasema yako, itakuwa vigumu. Na inakuwa vile vile ni rahisi mtu kugundua sanaa yake kwamba mtu labda ameikopi. Yaani mtu anaweza kuona mtu fulani kafanya kazi fulani, labda ile nao umeipenda na unaamua kuikopi, ukafanya ile kazi. Wewe mwenyewe mwenye kazi yako unajua kabisa kwamba huyu amekopi kazi yangu, na kisheria jambo hilo haliruhusiwi.
Tunaelewa kabisa kwenye mafanikio yote hakukosi changamoto. Hebu kwa upande wako tuambie changamoto gani hasa ambazo wachongaji mnakutana nazo kuhusu masuala ya vifaa, labda ushindani, kodi na kadhalika. Nyinyi mna changamoto gani?
Wachongaji wana changamoto nyingi sana sana, hususan katika material tunayoyatumia. Alafu pili, masoko. Yaani hizi changamoto nikizielezea hapa nadhani sitamaliza karibuni muda wetu wote, ziko nyingi. Labda nieleze kwa kifupi tu. Hususan katika eneo la material. Sasa hivi tunapata tabu sana kutokana na tatizo la mazingira, hususan katika eneo la Wizara ya Maliasili na Utalii, kwa sababu sisi ni wachongaji tunayechonga miti, na miti mingi tunayechonga sisi ni miti pori. Kwa hiyo utakuja kuona tuna changamoto nyingi sana sana ambazo zinaonekana kwamba sisi tunachonga miti kwa njia ambayo sio kwa halali, lakini ukiangalia na ukifuatilia utakuta miti tunayoichonga yote sisi ni halali. Na hususan ukiangalia wachongaji walivyo, mchongaji anaweza kukuta mti umeoza ambao labda mtu aliyenunua kihalali kauona kwamba yeye haumfai, ashaulipia kila kitu, lakini kwa kazi yake labda furniture nini haifai, lakini kwenye sanaa ya uchongaji sisi huo mti unatufaa. Kwa hiyo unaweza ukauchukua mti ambao mtu aliununua ukaununua wewe sasa kwa gharama nafuu kutoka kwake ukafanyia kazi yako, lakini baadaye ukimaliza ile kazi ukija kumwambia kwamba huu mti ulikuwa haufai hawezi kuamini. Kwa hiyo matokeo yake utakuja unabanwa na sheria kwamba ulitumia mti kinyume cha sheria, wakati ukiangalia sisi utendaji wetu tunatumia miti iliyokufa na miti ambayo ukiangalia kwa macho huwezi kuona kama inafaa, lakini kwa sanaa sisi tukiangalia tunaona kwamba ule tayari umeshajitengeneza sanaa kwa jinsi ulivyoharibika na jinsi ulivyokaa. Kwa hiyo sisi tukichukua tunakuja kuendelea tu na kuweza kutambulisha kutoa kwenye mti ulioharibika na kwenye sanaa inaonekana iko kwenye ubora. Kwa hiyo hiyo ni changamoto katika eneo la material. Lakini changamoto ya pili katika eneo la masoko. Watanzania wengi sanaa ya Tanzania hawajui umuhimu wake. Kwa hiyo soko linakuwa gumu sana. Na ndio maana hata vijana wetu wengi Wanashindwa kukimbilia eneo la sanaa kutokana na maslahi. Watengenezaji wa sanaa za uchongaji wana wakati mgumu sana katika mapato. Wanachelewa sana kupata mapato yao. Kwa hiyo hili jambo linakuwa gumu kumshawishi hata mtu mwingine kuja kuishi kwenye kazi hii ya sanaa. Kwa hiyo ni changamoto ambayo ipo katika eneo la material pamoja na eneo la masoko.
Unazungumziaje fani ya uchongaji kama sehemu ya ajira kwa vijana, ukizingatia vijana wengi sana wanachagua ajira siku hizi?
Uchongaji ni ajira kubwa sana na ni ajira isiyokwisha wala isiyepita na wakati. Kwa sababu eneo la sanaa za uchongaji, kwanza kwa mtu anayefanya kazi hiyo anajitambulisha yeye ni nani, yuko wapi na anafanya nini. Na pili anatambulisha ile sanaa anayechonga inatokea nchi gani. Kwa sababu kama unavyoona hata serikali yetu sasa hivi, hususan mheshimiwa huyu rais wetu wa awamu ya tano, Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli, yeye anaitambulisha nchi yetu kupitia sanaa za uchongaji. Nadhani mara nyingi mmeona wageni wetu wakija wanapewa sanaa za uchongaji. Na ukizingatia Tanzania ina maliasili nyingi, ina madini, ina nini, ina nini. Lakini Mheshimiwa Rais baada ya kuiangalia sanaa yetu ya uchongaji jinsi ilivyo na inavyowakilisha, hususan katika ile sanaa tunayoita mshikamano ambayo zamani tulikuwa tukiita ujamaa, ile inaonyesha kazi wazi kabisa namna ya watu wa nchi ile wakoje na wenzao na wanakaribisha vipi wageni labda na wako vipi kishirikiano wao na mataifa mengine. Kwa hiyo mheshimiwa aliona kwamba ile ni sanaa ambayo nzuri kuiwakilisha nchi katika kuitambulisha. Kwa hiyo sanaa kwa kweli ni ajira nzuri. Tatizo ni changamoto tu ya masoko na hii niliyozungumzia upatikanaji wa material. Hizi changamoto kama zikiwekwa vizuri, nafikiri na pia vile vile kama tukipata masoko ya uhakika na vikaondolewa hivi vikwazo vidogo vidogo ambavyo vinazuia masoko yale yasitusogelee, ni moja kati ya sanaa nzuri sana na ni moja kati ya ajira nzuri sana ambayo inaweza ikaajiri watu wengi sana. Na kama unavyojua nchi yetu, ukiangalia eneo la wasanii limechukua wananchi wengi zaidi kuliko eneo la ajira nyingine. Nafikiri sanaa imepanuka, iko katika maeneo mengi, kija kwenye muziki, kwenye tamthilia, kwenye uchongaji. Kwa hiyo eneo la sanaa ni eneo lenye ajira kubwa sana. Kinachotakiwa katika eneo letu la sanaa za uchongaji, wananchi kutambulishwa umuhimu wa sanaa na kuondoa hizi changamoto ambazo zimekuwa kama ni vikwazo kwa watu wengine kuwashawishi kuja katika eneo la sanaa za uchongaji. Kwa sababu kwa sasa hivi kulingana na hivi changamoto nilizokuambia, kuna baadhi ya wasanii wanatoka. Sababu mtu hawezi kukaa mahala penye kazi ambayo haina mapato yanayomshawishi kuendelea kuifanya au kumpa maslahi ya maisha yake. Vitu kama hivyo vinapokosekana katika eneo lolote ile la kazi, sidhani kama yuko mtu anaweza akashawishika kuiendea kazi ile. Kwa hiyo hizi changamoto nilizozitaja hizi mbili ni kubwa sana. Kama nasikilizwa na viongozi wanaohusika na masuala ya maeneo niliyoyataja, hususan eneo la maliasili na utalii na eneo la masoko, waifanyie kazi ili kuweza kutatua changamoto, ili hii ya ajira inayopatikana katika eneo la uchongaji iweze kuwa kivutio kwa watu wengine na kuendeleza utamaduni wa nchi yetu.
Msikilizaji, na huyo ndo alikuwa Jipange wetu wa leo. Nikiripoti kutoka hapa Mwenge Vinyago, mimi ni Selina Victor wa Fema Radio Show.
Fema Radio Show. Sauti yako.
Asante. Jipange huwa ni mtu ambaye anatupa historia yake, uzoefu wake au hata mtazamo wake juu ya swala husika ambalo tunalizungumzia. Kwa hiyo leo kama ulivyopata kumsikia, yeye ni msanii ambaye kupitia tasnia ya uchongaji ameweza kupata mafanikio makubwa, amefanya mengi, amezunguka maeneo mbalimbali duniani, ametengeneza maisha yake na kujipatia kipato.
Yes, na kiuhalisia unaweza ukamchukulia mtu poa, unamwona mtu anachonga chonga tu unasema mbona anapoteza muda, kumbe mwenzio pesa anayoitengeneza hapo ni pesa ambayo unaweza kuitafuta kwa mwaka mzima.
Yeah. Miti miti. Mwaka mzima, yeah.
Yes. Na kama unajua tunavyozungumzia swala zima la uchongaji, tunasemaga huko mtaani wanafanya nini? Kama unahisi wewe kuna kitu unakifanya kuhusiana na swala zima la uchongaji ama kuna kitu ambacho unakifahamu, ungana nasi kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram.
Ndio.
Kote huko tunatumia jina la Femina Hip, lakini pia unaweza kututumia maoni yako.
Yes.
Show unaionaje? Kitu gani unajifunza? Una swali la kumuuliza Jipange, una swali la kumuuliza Jembe kupitia namba 0753 003 001.
Jembe, yeah, sure.
Na moja kwa moja tunaenda kumsikia Jembe wetu wa leo atuambie 1, 2, 3 zote kuhusiana na swala zima la uchongaji.
Tatu, yeah.
Ripota wetu Baraka Kato anazungumza na Jembe ndani ya Fema Radio Show.
Fema Radio Show. Sauti yako.
Leo tupo na Jembe wetu ambaye yeye ni rais wa shirikisho la sanaa za ufundi hapa nchini Tanzania. Karibu jitambulishe.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Adrian Nyangamare, ni rais wa shirikisho sanaa za ufundi Tanzania, shirikisho ambalo linajihusisha na sanaa zote za ufundi ambazo awali zilikuwa zinatambulika kama kazi za mikono: uchongaji, uchoraji, fashion design, katuni na sanaa za jamii hiyo.
Hebu utuambie ni mamlaka gani zinasimamia sekta ya uchongaji Tanzania?
Kwa mujibu wa sheria ya Bunge ya mwaka 84, mamlaka mama ambayo inasimamia sanaa za uchongaji Tanzania ni Baraza la Sanaa la Taifa. Baraza la Sanaa la Taifa ndio limepewa jukumu la kusimamia sanaa za uchongaji, lakini kuna mamlaka nyingine ambao ni wadau, kwa mfano Maliasili na Utalii. Kama unavyojua kwamba uchongaji malighafi inapatikana kwenye miti, lakini vile vile soko lake pia ni masuala ya utalii. Kwa hiyo nao wanahusika kwa namna moja au nyingine, lakini pia TAMISEMI kwa maana ya maafisa utamaduni wako chini ya TAMISEMI. Kwa hiyo sanaa hii kwa namna moja au nyingine pia inahusika na TAMISEMI. Kwa jumla mamlaka mama ni BASATA ambayo iko chini ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, lakini kuna wadau mbalimbali wengi tu, nimetaja tu hao wawili ambao wako karibu na hii sanaa.
Na mamlaka zinazohusika zinawalinda vipi wachongaji na kazi zao?
Kwanza kama BASATA, la kwanza ni kuwasajili, kuwatambua kupitia vikundi vyao, vyama na mashirikisho. Sisi mashirikisho kwa mujibu wa utawala wa sanaa nchini yako mashirikisho manne, na shirikisho langu mimi ndio linashughulika na masuala ya sanaa ya uchongaji. Kwa hiyo kazi kubwa ya BASATA ambayo anaifanya kupitia shirikisho langu ni kuwabaini wako wapi, wanafanya nini na kuwasajili. Hilo la kwanza. Lakini la pili pia kujenga miundombinu ya kuendeleza sanaa hii kwa maana ya maeneo ya kufanya biashara, maeneo ya kufanya kazi, kutangaza. Lakini lingine ni kushauri serikali juu ya kuandaa sera na sheria ambazo zitasaidia makuzi na maendeleo ya hii fani ya uchongaji.
Ni msaada gani serikali inawapa wachongaji wadogo wadogo Tanzania?
Msaada mkuu ambao serikali imetoa kwa muda mrefu ni maeneo. Kama unavyojua, kwa mfano kwa Dar es Salaam kuna eneo la Mwenge ambalo mwaka 1984 serikali ilitoa kwa ajili ya wachongaji. Sasa huo ni msaada mkubwa sana. Lakini hata mikoani pia ukitembea maeneo mengi, serikali za mitaa zimekuwa zinatoa maeneo kwa ajili ya wachongaji. Moshi pale Majengo karibu na YMCA. Juzi tu nilikuwa Masasi, tena Ndanda kabisa kule kuna eneo limetengwa kwa ajili ya sanaa ya uchongaji. Kwa hiyo kikubwa ambacho serikali inatoa kwanza ni maeneo, lakini cha pili ambacho nilichosema ni sera. Serikali imetengeneza sera ambayo inatambua sanaa ya uchongaji kama ni sanaa ambayo ni muhimu katika makuzi ya nchi, inachangia katika maendeleo ya nchi, pato la taifa, ajira na vitu kama hivyo. Kwa hiyo misaada hiyo miwili na mingine mingi tu ya utetezi na kujenga mazingira ya kazi za sanaa zifanyike katika uhuru ni jambo kubwa ambalo serikali inaifanya.
Serikali inawapa fursa gani wachongaji ili kuendeleza shughuli zao?
Kupitia mamlaka kadhaa, kwa mfano balozi zetu ambazo ziko Wizara ya Mambo ya Nje au TanTrade imekuwa inaandaa maonesho mbalimbali. Kwa kupitia hiyo tunaona kama serikali inajitahidi kusaidia ile eneo. Baraza Sanaa kwa mfano limekuwa linakuwa na program mbalimbali kwa ajili ya mafunzo bure tu kwa wasanii wakiwemo wa sanaa za uchongaji. Kumekuwa na jukwaa la sanaa pale linafanyika kila mwezi mara mbili. Kwa hiyo hiyo sisi tunaona kama ni fursa, lakini kwa shirikisho ambayo ni mkono pia wa BASATA, tumekuja na programu inaitwa mradi wa utambuzi wa wasanii wa sanaa za ufundi Tanzania, ambao kazi kubwa ni kujaribu kuwatambua wako wapi, wanafanya nini, na kama unavyojua sanaa hii wengine wanaita ni sanaa bubu, kuwaunganisha pamoja, kuwajengea miundombinu ili kuwatangaza na hatimaye kupata masoko. Huu mradi ni wa nchi nzima na uko chini ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kupitia Baraza la Sanaa la Taifa, na unatekelezwa na Shirikisho la Sanaa za Ufundi kwa kushirikiana na Data Vision International. Kwa hiyo tunadhani kwa kupitia mradi huu wasanii sasa wanaenda kutambulika na kunufaika na kazi zao. Huu ni msaada mkubwa sana ambao serikali naweza kusema kwamba kupitia Mikono yake ambayo nimeitaja inasaidia kwenye eneo hili.
Wachongaji wanaweza kutumia njia gani ili kuzitangaza bidhaa zao?
Kuna njia nyingi. Kwanza kuna njia ya, wanasema matangazo mazuri ni ya word of mouth, kwamba njia ya mtu mmoja mmoja, kwa kupitia kazi zao ambazo wanazifanya, kazi nzuri ambazo wanawauzia wateja wao, inaweza kuwa njia moja ya wale wateja kwenda kutangaza sanaa zao. Hilo moja. Lakini la pili, dunia siku hizi iko kwenye kiganja. Tunahamasisha wachongaji waanze kutumia mitandao kwa ajili ya kutangaza kazi zao, mitandao ya kijamii. Kwa mfano huo mradi ambao nimeutaja, mradi wa TASIP, tunaenda kuandaa e-commerce portal ambayo mteja aliyoko Copenhagen kwa mfano anaweza kaoda kazi yake kwenye mtandao. Siku hizi si kama zamani, kama mtu anaweza kaagiza gari kutoka Japani likaja Tanzania bila hata kwenda. Kwa tunadhani dunia inakuelekea, lazima na wachongaji nao waende na spidi ya dunia. Kwa hiyo kupitia mtu na mtu, kupitia kutangaza kwenye media mbalimbali, na nyinyi waandishi mnatusaidia, lakini vile vile hata kwenye mitandao ya internet, nadhani ni njia moja nzuri ya kutangaza kazi za uchongaji.
Na ni changamoto gani ambazo wachongaji wanakutana nazo nchini Tanzania?
Changamoto kubwa ni ya malighafi. Yaani changamoto ya malighafi imekuwa kubwa sana kwa sababu kwa mfano wakala wa misitu TFS wamekuwa wanaangalia uchongaji kama waharibifu wa miti, waharibifu wa misitu. Kwa hiyo kumekuwa na sheria nyingi zinatungwa kuwabana ili wasitumie mazao ya miti. Hasa ni changamoto kubwa sana. Hivi hapo wanavyoongea kuna baadhi ya wachongaji, mwezi uliopita nilikuwa Morogoro Dumila, wanalalamika, wanasema wachongaji inabidi wajifiche ili kuchonga, kwa sababu wakikutana na hizi mamlaka zinawasumbua, zinawabuguzi. Kwa hiyo kukata mti inakuwa ni tabu, kuchonga inakuwa ni shida, lakini kusafirisha pia inakuwa ni shida pia. Hilo moja. Lakini pia lingine ni kuuza. Kumekuwa na shida kidogo pale airport kwamba sanaa za uchongaji zinakuwa zinazuiliwa pale airport. Hiyo imekuwa changamoto kubwa sana na imesababisha mpaka soko la uchongaji lipungue sana. Watu sasa wakitaka kununua sanaa za uchongaji, vinyago, si sanamu, wanaenda Kenya. Juzi kati tu hapa kuna balozi mmoja alisema siku hizi bwana, hata sisi wageni wetu tunawaambia kutaka uchongaji nendeni Kenya, msije Tanzania. Sasa hii ina athari sana, ni changamoto kubwa sana. Okay, sasa serikali imeanza kulegeza kidogo, wanasema kuanzia kilo 4 10 wanaweza ikapita bure, lakini bado kwa nini kuna hicho kikwazo? Yaani mtalii anapokuja ananunua kazi yake, ameacha pesa, ameacha dola katika nchi yetu, afa anafika airport ananyanyasika, mtu yote hawezi kukubali kitu kama hicho. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana, kwanza kwenye upatikanaji wa malighafi, lakini pia kuuza, lakini hata kusafirisha pia imekuwa kama bidhaa haramu hivi. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana.
Naam, hayo ni machache ambayo tumeyapata kutoka kwa jembe wetu wa leo ambayo nimekutana naye hapa katika ofisi za Shirikisho la Sanaa za Uchongaji nchini Tanzania maarufu kama TAFCA. Na mimi ni Baraka Kato wa Fema Radio Show.
Fema Radio Show. Sauti yako.
Hiyo imekaa poa sana. Uchongaji ni tasnia nyingine ambayo inaweza kuinua vijana wengi wenye vipaji hivyo, au sio? Ya, umepata kusikia mengi kutoka kwa mtaalam, na bila kupoteza muda tunakwenda kupata ngoma ili mradi kila kitu kikae sawa, kwa sababu burudani kama tulivyoahidi tangu msimu unaanza, kwa burudani ndani ya Fema Radio Show kama kawaida. Huyu hapa anaitwa Nandi na hii ngoma inaitwa Hazip.
Ndani ya Fema Radio Show, hiki kikiwa ni kipindi cha kibabe kwa sababu tunasherehekea miaka 20 ya kibabe ya Femina Hip.
Sana. 20. Sio mchezo.
Isa, nini kinafuata?
Yeah, sasa hivi ni muda wa kumpatia mtu ambaye amejibu vizuri zaidi swali ambalo tumeliacha wiki iliyopita zawadi yake. Kwa hiyo nataka tusome messages alafu kisha tumtangaze mshindi. Katika messages zilizoingia tunaanza na huyu hapa anaitwa Scholastica, anatoka Mwanza, anasema vitu vya kuzingatia katika mitindo ni kujitambua, uthubutu na ubunifu. Mwanamitindo ni lazima awe mtu anayejitambua, anayeweza kuthubutu na kujaribu kufanya vitu vipya vyenye ubunifu zaidi ili kuwavutia wahitaji wa mitindo wake. Lakini pia anasema kwenda na wakati, mwanamitindo aende na wakati, siku zote aboreshe vilivyopita kwa kuzingatia wakati uliopo na uhitaji wa jamii yake. Na pia kuthamini, anathamini wahitaji, kusikiliza na kufanya mhitaji anachokitaka kulingana na mtindo, kuwa mwazi na kujiamini kwa mitindo yake ili watu wengine wakubali anachokifanya. Asante sana. Kuna nyingine hii hapa anasema kwanza unatakiwa ujue ni aina gani ya mavazi yanayowapendeza watu, pia unatakiwa ujue rangi mbalimbali na uwe na uwezo wa kuchanganya ili mtu apendeze. Mwisho unatakiwa kujua aina mbalimbali za mavazi ya asili na uwe na uwezo wa kubuni mitindo. Yeye anaitwa Everest Benku wa Dar es Salaam Kimara. Lakini message hazijaishia hapo. Kuna huyu ambaye ndiye mshindi wa swali letu la wiki iliyopita. Yeye anasema jinsi ya kuwa mwanamitindo yapasa kuzingatia yafuatayo. Moja, uwe unapenda fani hiyo. Pili, kupata elimu kuhusu wanamitindo. Tatu, kusikiliza ushauri kutoka kwa watu ambao wana ujuzi na talenti hiyo. Nne, kuchagua mazingira yanayokidhi fani hiyo. Anasema anawatakia kazi njema, asante sana. Yeye anaitwa Albinius Kaunda Wangao, anaishi Katavi. Kwa hiyo huyu ndio mshindi na tutampatia zawadi yake nono kabisa ya taa sola pamoja na t-shirt safi kabisa ya Fema Radio Show. Lakini tunashukuru pia kwa sababu tumepata maoni mbalimbali. Tasoma huyo hapa, anasema anaitwa Juma Shauka kutoka Tanga. Maoni yangu ni kwamba kipindi kizuri, jaribuni kuongeza muda ili tuzidi kuelimika na mada nzuri ambazo mnakuja nazo kila wiki tutalifanyia kazi, kama ikiwezekana pia basi tutaongeza.
Siku zote tunasema kwamba njia ya kuwa mshindi ni moja. Wala hutakiwi kutumia njia nyingine. Ni vitu virahisi sana, ni kujibu swali la kila wiki, na swali letu la wiki hii linasema mtu anawezaje kufanya sanaa ya uchongaji bila kuharibu mazingira? Kama unadhani unajibu, tutumie jibu lako kwenda namba 0753 003 001. Unatuandikiaje ujumbe wako? Unaenda katika sehemu yako ya ujumbe mfupi, unaandika neno radio, unaacha nafasi, unatiririka, alafu unatuambia jina lako na mahali unapotokea.
Simple kabisa. Bana, si tunamaliza namna hiyo hapo. Best Dialogue ndio wadhamini wa msimu huu wa 12 na ni wadau wetu kwa muda mrefu sana. Lakini pia shukrani ziende kwako msikilizaji wetu kwa kuwa nasi kwa nusu saa hii, lakini pia mtayarishaji wetu kwa kutuwezesha kukufikia Majuka wa Lorikeli.
Majuka.
Niite Isa, tukutane tena wiki ijayo.
Yes, na nakusisitiza kwa herufi kubwa tu usikose Jumapili ijayo. Jina langu naitwa Lydia Charles na hii ni Fema Radio Show.